Ukiachana hiyo story, story number 2 kutoka Bongo inamhusisha Tundaman, yes, captain wa Bongo Flava bana. Jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na katika siku hiyo amezungumza kwamba Wabongo wengi wapendi kuweka miaka yao na siku za kuzaliwa sawa, kwa sababu wanarogana sana, haswa wasanii, umeona? Kwa hiyo ndio maana sometimes watu wanashtukia tu kwamba bana, kesho ni bidii ya mtu fulani, hawaweki sawa kutokana na hiyo dhana ambayo yeye anaiogopa. So Tundaman anaamini kwenye kurogwa, anaamini kwenye kurogwa mchizi. Yes, lakini pia amezungumzia issue ya Haji Manara kukosea baada ya kuondoka Simba, kwa sababu yeye ni shabiki aliumia. Anaizungumza kupitia E-News.
Sioni mvi. Sioni mvi.
Masta wengi huwa wanaogopa sana kutaja miaka yao wanapotimiza miaka kadhaa kwenye kusherehekea kumbukumbu zao za kuzaliwa. Tatizo nini?
Watu wanaloga sana.
Wanaogopa kwa sababu gani?
Wakijua zile tarehe, mwezi, miaka, wanaunganisha tu.
Tofauti ya birthday yako ya mwaka huu na miaka iliyopita kama mwaka jana, tofauti yake ni nini?
Tofauti mwaka jana ilikuwa sijafanya kitu chochote. Niliacha ipite tu, nilienda tu kwa watu yatima. This time nataka nionyeshe kitu kimoja kwamba marafiki kuna nimechukua marafiki ambao wananihusu. Nimepunguza marafiki wengi sana kwa sababu nimegundua marafiki ndio wanasababisha vitu haviendi. Nakwambia.
Kuna mchongo wako mmoja wote ambao ushakwamisha washikaji ambao wanasema hivyo?
Ya, mingi, sio mingi, mingi, siwezi kusema.
Kama
Lakini michongo mingi imepotea kwa sababu marafiki. Kwa hiyo nimepunguza idadi nyingi ya marafiki. Marafiki ambao utaona hapa leo ndio marafiki ambao wako real na mimi, wamekuja hapa kwa sababu yangu mimi.
wa shida na raha Tunda.
Shida na raha kabisa.
Toka nitoke. Akiwa na shida na milioni 10 anapata.
Milioni 20.
Sawa, nimeona kwenye list kapteni wapo wasanii wengi sana ambao umewatag, umewapa mialiko, lakini mpaka sasa hivi wako wasanii watatu ambao wamefika. Sijui shida nini?
Hamna, wanakuja. Yaani mimi nimewahi kwa sababu mimi ndio mwenye shughuli yangu, mimi na Dogo Janja tumewahi kwa sababu shughuli yangu. Lakini hapa ni pale nimepokea simu za watu zaidi ya 10. Nimepokea watu Kayumba anakuja, sijui Meja Kunta anakuja, sijui Alikiba anakuja. Kwa wasanii wanakuja wengi kwa sababu watu unajua wasanii walivyo. Mtu anajua kama vile show vile jambo saa 7, saa 8 ndio mida yao. Kwa hiyo watu wanakuja, watu wote ambao nimepost katika Instagram yangu wote wanadondoka hapa, wanakuja hapa kushow love na mimi.
Matukio mengi wasanii kwenye birthday zao huwa wanapeana zawadi, nyumba, gari, surprise na vitu kama hivyo. Ila ukiangalia nyuma kumbe vile vitu sio vya kweli. Baadaye kama vile anakupa gari afu narudisha. Birthday yako leo tegemea surprise yoyote na itakuwa ya kweli au vipi?
Bana hiyo bana, sasa nikisema hapa kwenye mimi tukutane ndani. Sababu kuna wana mna bana Tunda leo na surprise yako na surprise yako. Kwa surprise tukutana nao ndani. Sio Alikiba atakunipa kitu gani?
Amesema atakupa kitu chochote kile.
Sasa surprise sio atakunipa nini? Kwa hiyo watu waone kwanza.
Kwa nini lakini unahisi mastaa huwa kuna tabia hiyo? Nje mnatuonyesha kama mnapeana zawadi afu baadaye baada ya muda tu birthday ikiisha zinachukuliwa hizo zawadi.
Wasanii wengi ndio wako hivyo. Yaani mtu anaona anataka kuonyesha kwamba mimi nina mihela nakupa hivi, akafa at the end anaomba nauli niondoke, unajua zile. Lakini kitu kikubwa kwamba wasanii wengi tuko real. Hata mashabiki wako real, sio mashabiki. Yeah, kwa sababu juzi Roma ameongea kitu kimoja kizuri tu kabisa. Mtu ana followers milioni 10. Lakini like hata milioni 2 hazifiki. Sasa 10 2 yani sio, sasa maana wale wengine wamekaa tu wanachora watu, sio mimi level tena. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani nataka mambo na mimi una viewers milioni, una followers milioni 11, milioni 7, milioni 9, milioni 10, milioni 8, milioni 4. Lakini unashangaa nyimbo unatoa YouTube hata watu milioni 1 tu kwenda kutembelea pale kwa muda huo hata walisaa unakuta pia ngumu. Mpaka watu wananunua ma viewers sio manini manini.
Nimeona kwenye page yako ya Instagram umeshare picha iko Chege, Alikiba na Tunda na Diamond. Umekumbuka nini?
Ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo imenipatia mafanikio makubwa sana. Starehe Gharama ni ngoma ambayo kiukweli kabisa ni ngoma ambayo imenifikisha mpaka hapa nilipofika. Ni ngoma ambayo imeniingizia kuanzia kwenye kipato, kimeingizia hela nyingi, kuanzia kwenye heshima, nilipata heshima kubwa kuanzia pale. Kwa ni ngoma ambayo ilinitoa mimi katika Usambinungwa na kuniweka katika nafasi nyingine. Ni ngoma ambayo naiheshimu, ni ngoma ambayo kokote pale nikidondoka natamba nayo kwamba mimi nina ngoma inaitwa Starehe Gharama hiyo. Imbeni mnavyoimba, mimi nikija kupiga ile goma kesi imeisha.
Watu wametafsiri ile picha pale kwa sababu kuna Diamond na Alikiba. Ushikaji wao ulikuwaje kwa kipindi kile?
Kiba alikuwa na noma kwa sababu Kiba alikuwa rafiki yangu, alikuwa anakuja anikuta niko na Nasibu, ilikuwa ni fresh, kwa hiyo ilikuwa hamna tatizo lolote. Sielewi matatizo yao yameanzia wapi, lakini at the end ni kwamba wale wakubwa na maisha yao wanaweza kufanya chochote, ni hilo tu.
Kwa haya yanaendelea, wote ni washikaji zako, umeshaishi nao, una tafsiri vipi au una comment gani kuhusiana na hilo?
No comment kwa sababu hata mimi nikiwa na hali hatuzungumzii chochote kuhusu wao.
Na wala yeye hataki kuzungumzia kuhusu wao, yeye anafanya mtu muziki wake ama muziki wake. Mimi leo sitosema chochote kwa sababu hata Ali mwenyewe hapendi kuzungumzia hili swala, haya maswala. Yes.
Ulimvaa Haji Manara direct baada ile issue yake na CEO wa Simba Barbara pamoja na boss Mo Dewji. Unataka ufafanue zaidi kuhusiana na ile why, naye pia umemjibu direct moja kwa moja Haji Manara.
Mimi sikupenda tu ile njia, mimi sikumlaumu mtu yoyote. Lakini sikupenda tu ile njia ambayo Haji ameitumia kufikisha ujumbe kwa hadhira. Sometimes kitu kibaya lazima ukitaka kumfikishia mtu kwa njia nzuri, mfikishie mtu kwa njia nzuri bila kumwathiri mtu yoyote. Kwa kitu kikubwa ni kwamba njia anaweza kutaka yote alozungumza ni serious kweli, ni kweli na yana ukweli asilimia 100 mpaka 200. Lakini kitu kikubwa ni kwamba njia aliyotumia yuko correct, lakini katika wrong way. Simba kuna watu wengi nyuma, kama kuna kitu kibaya kuna njia sahihi ya kufanya. Yes. Kwa mimi ndio nimeona tu njia aliyotumia sio njia sahihi, lakini kama alikuwa na muono mwingine tofauti na ule, basi iko okay.
Unataka labda tumie kama kwa njia gani hivi?
Anajua ile alikuwa anafanya kazi kwenye taasisi na taasisi zina njia zake za kusema, kwa hiyo anajua, yani wanaelewa wenyewe wenye taasisi zao. Yes.
Kwa hiyo amemkosea tajiri.
Wewe leo tajiri wako akikuuzi utaenda wapi? Wewe usifanya kazi kwenye taasisi. Akuuzi unaenda
Kwa hiyo Manara amemkosea tajiri.
wapi? Unaenda wapi?
Itabidi amombe msamaha au tu liache livi.
Hiyo siwezi kusema. Siwezi kusema chochote kuhusu hilo swala. Ila tu mimi nimeona njia aliyotumia sio njia sahihi. Ila kama yeye ana miono mwingine tofauti na mimi niliofikiria, basi anaweza ku correct katika nafasi yake.
Kwa kama ni njia sahihi itabidi kwanza arudi labda ombe hata msamaha kwa tajiri, amemdhalilisha.
Sikuse kuomba msamaha unanilazimisha. Nasema hivi, kwa mawazo yangu nimesema hilo swala. Ila kama yeye ana muono mwingine tofauti na huo, basi ni sawa, aliache lipite. Tarehe 28 Simba Day, kapiteni wa Bongo Flava Tanzania nipo. Wanangu we, dondokeni.